Odessa Electrical Installation. Together we can.
Yes, alright, together we can. Karibu tena katika mwendelezo wa darasa letu, na leo tunaenda kujifunza jinsi ya kufunga mita hii ambayo ina uwezo wa kuweka umeme wewe mwenyewe. Nikwambie tu nisikilize kwa makini katika darasa hili la leo ili uweze kupata kitu, na kitu cha leo utakachokipata pengine unaweza kujiajiri wewe mwenyewe, kwa sababu hizi mita niko nazo mimi, na kwa hiyo ukinielewa, ukitafuta mteja nitakutumia mita, utaweza kupata pesa wewe mwenyewe. Yes, nikwambie tu kwa wewe ambaye bado haujajiunga na darasa langu la WhatsApp, namba zangu ni hizo hapo chini. Lakini kwa wewe ambaye unahitaji zile tutorial ambazo zinahusiana na vipindi mbalimbali vya umeme, basi ni cheki, nitakutumia kwa gharama nafuu sana. Lakini nikwambie tu kwa wale ambao wamekuwa wamenipigia simu sana wanahitaji kujua kufunga hizi mita, basi leo nimewaletea, maana nimekuwa nikipokea simu nyingi sana, basi nikaona okay, ni kitu cha muhimu pia ni share na nyie. Basi kuwa makini kuanzia mwanzo. Basi of course tunaenda moja kwa moja katika darasa hili la leo, ambapo ukinisikiliza kwa makini utaweza kunielewa. Twenzetu. Hii hapa ni mita ambayo ina uwezo wa kuweka umeme wewe mwenyewe, sawa. Mita hii kama unavyoweza kuiona ina sehemu nne za kuingizia waya. Kama hapa kuna namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, sawa. Namba 1 na namba 2 hii mara nyingi sana inakuwa ni input, yani waya ambayo itakuwa na umeme. Kwa hiyo namba 1 hapa utaweka waya wako mwekundu, na namba 2 utaweka waya nyeusi ambayo itakuwa ni neutral, sawa. Namba 3 na namba 4 pia ni hivyo hivyo. Namba 3 utaweka phase na namba 4 utaweka neutral. Kama unataka kufanya kazi kwa uhakika, basi hakikisha ya kwamba unapotoa hizi output yako, kwanza kabla ya kuweka waya wa output, chukua tester, pima katika sehemu hizo na namba 4 na namba 2 ni sehemu gani ambapo kuna moto. Kama itakuwa na namba 3, basi namba 3 utaweka nyekundu, na kama itakuwa namba 4, basi neutral utaweka neutral. Kuna wakati hizi mita zinabadilika badilika. Mwanzo unaweza kukuta namba 3 ni nyekundu afu mwisho ni neutral. Kuna nyingine utaweza kukuta 3 inakuwa ni neutral afu 4 inakuwa nyekundu, sawa. Lakini kama unavyoweza kuiona hii mita, kuna mita namba. Hizi ni mita namba 200, 300, 47, 69, 8. Hii ni mita namba. Hii ni mita namba ndio utaweza kuhamishia umeme wako, kwa sababu hii mita huwa inakuwa connected na mita kuu ya TANESCO, sawa. Umeme utakapoweka katika mita ya TANESCO utakuja kuhamishia katika mita hii hapa. Unahamisha vipi? Basi endelea kunifuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa darasa hili la leo. Kwa hiyo popote pale ambapo utafunga hii mita lazima umeme uweke katika mita kuu, yani mita ya TANESCO, alafu utahamisha umeme katika simu ya mkononi, lakini simu lazima iwe smart. Utahamisha pale, utaingiza mita namba zako hizo hapo, zitakuja token zako hapo, token zako utaweka katika mita yako hiyo. Hii ni mita ambayo inaonyesha umeme sifuri, sifuri point sifuri sifuri. Maana yake katika mita yetu hii haina umeme. Sasa tunaifunga vipi? Tupo katika ubao huu, ni ubao ambao hichi ni chumba chetu, sawa. Hapa tuna switch ya 3 gang na ambayo tumeassume tu kama vyumba vitatu. Tuna order ya kwanza hii, tuna order ya pili na order ya tatu, sawa. Tunahitaji chumba hichi kiweze kutumia hii mita yake, sawa. Huyu mwenye chumba hichi hataki tena ukorofi na watu, kaamua kununua hii submeter yake, sawa. Kwa hiyo tunafanyaje ili huyu aweze kutumia hii mita? Endelea kunifuatilia. Kwanza kabisa lazima tuwe na kitu kinachoitwa circuit breaker, sawa. Hii circuit breaker hapa tupo katika ubao, kwa maana yake ya kwamba hakuna sehemu nyingine ambayo inatumika. Tupo katika ubao kwa ajili ya kukuelekeza wewe ili uweze kuelewa. Unapoenda kufunga submeter, kwa mfano umekutana na labda frame zina vyumba vitatu, sawa. Alafu mtu mmoja anataka kutumia mita hii ya kwake, sawa. Kitu ambacho tunakifanya katika zile frame tatu, Huyu ambaye amenunua hii mita, yeye hatatumia hii mita, yeye atatumia mita kuu ya TANESCO ambayo ipo. Kivipi? Wale wapangaji wawili ambao wapo watatumia mita hii hapa. Utawafungia wapangaji mita hii, alafu huyu aliyenunua hii mita atabaki kutumia mita ile ya TANESCO. Sawa? Lakini kama ikitokea wapangaji wote wamenunua mita zao, inakuwa ni rahisi tu. Mita ile ya TANESCO hatatumia mtu yoyote. Ile mita itatumika kwa ajili ya kuingizia umeme, alafu utakuja kuhamishia tokeni zako zikaingia humo. Kwa hiyo sasa hii tuna circuit breaker, sawa? Hii breaker, umeme ambao unatakiwa kuingia katika hii mita inatakiwa itoke katika nini? Kwenye output, sawa? Hatutoe katika input. Hii ni input yetu ambayo huku kuna umeme, sawa? Hatuji kuchukulia huku, tunakuja kuchukulia hapa kwenye output. Ikishatoka kwenye output inakuja kuingia katika nini? Katika input, sawa? Subiri tufunge ili tuweze kuona hapa. Sasa tayari mita yetu tumeshaifunga hivi, yep. Inasoma unit 0 kama unavyoweza kuiona. Circuit breaker yetu tunayo hapo, sawa? Hii circuit breaker umeme umetoka katika nini? Hii ni tunashumu, hii tunashumu imetoka katika mita ya TANESCO, sawa? Hii mita yetu ni hii hapa. Umeme umetoka hapa, hii ni input. Imetoka katika imekuja kuingia katika input ya mita yako, sawa? Lakini pia ukatoa output hapa, ikaja kusupply kuanzia katika chumba hichi hapa ambacho kilikuwa na taa tatu, sawa? Maana yake ni kwamba kitu ambacho kimefanyika hapo, tuassume kwamba huyu mtumiaji wa chumba hichi au vyumba hivi vitatu, tuchukulie 1 2 3, sawa? Huyu huwa wametumia umeme mwingi, kwa sababu tofauti na mtu amenunua submeter hii yuko peke yake, pengine anatumia taa pamoja na kuchaji simu. Kwa hiyo ukikutana na mtu ambaye anahitaji kufungiwa mita moja, yeye atakayenunua mita anatakiwa asitumie mita hii atakayonunua, anatakiwa atumie watu wengine ambao wapo katika hiyo nyumba, sawa? Kama inahitajika mita moja, sawa? Kwa maana yake mita utaifunga jirani na main switch, alafu utatoa zile waya ambazo zinakuja kusupply, ambayo inamaanisha waya hizi hapa utazitoa, utakuja kuziunga katika outlet, yani outlet ambayo inatoka katika bodi unakuja kuiweka katika hii mita ambayo kama hivyo vimefanyika hapo. Mfano huu unarudia tena, hiki ni chumba ambacho kuna vyumba vitatu, kuna chumba cha kwanza, cha pili na cha tatu, sawa? Huyu aliyenunua mita, hii mita aliyonunua yeye hatotumia yeye, watakaotumia ni hawa watu watatu. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawa watu watatu hawana pesa kununua mita kama hii, sawa? Kwa hiyo wewe ulionunua mita hii utabaki kutumia katika mita ya TANESCO, halafu hawa utahamishia katika mita hiyo hapo. Maana yake ni kwamba hawa watu watatu wana mafriji, umeona, wanatumia labda kuka katika watu hawa watatu, lakini wewe ambaye upo peke yako ukafikiria kununua hiyo mita, wewe unatumia kuchaji simu na pamoja na taa. Lakini hata hawa wakiweka unit 50, wewe ukaweka unit 20, maana yake umeme kwa hawa watu ukiisha hapo kwenye sifuri sifuri, hao umeme hawatopata. Kwa hiyo wewe unaweza kununua mita ya kwako, lakini wewe huitumii. Hii utawanunulia hawa waliokuwepo, sawa? Watatumia mita hiyo, lakini siku ikatokea wataka kuhama, unatoa mita yako na hama nayo. Una uwezo wa kuhama nayo, yani kiuzuri unaweza kuhama nayo, yani siku ukitaka kuhama eneo uliowepo unahama nayo hiyo mita. Yani kama kuna sehemu nimekupita, basi rudisha video nyuma ili uweze kuelewa. Lakini ukikutana na mtu, kwa mfano hawa watu watatu na huyu ni mtu wa nne, zikifungwa mita zote nne, manake inakuwa ni vizuri. Mita kubwa ya TANESCO itabaki kwa ajili ya kuingizia umeme tu. Kama nilivyokuambia awali, umeme tunaanza kuingiza katika mita ya TANESCO. Baada ya kuingiza katika mita ya TANESCO, utahamisha umeme katika zile token ambazo umeziingiza katika mita ya TANESCO, zitakuja kuzihamishia katika mita yako hiyo, utaingizia hapo. Utaingiza hapo. Hii ni video, nitawatumia video hapa Ambayo itakuwa inaonyesha jinsi ya kuhamisha huo umeme. Lakini ni kitu rahisi sana, popote ulipokuwa unaweza kupata mita hii na ukafunga tu vizuri. Kikubwa ni kwamba unaweza kutakiwa kujua jinsi gani hii mita inaweza kufanya kazi, sawa? Huu ni mfano tu tumefanya katika ubao. Hichi ni chumba cha kwanza, cha pili na cha tatu. Kwa hiyo hawa wote wanatumia mita hii hapa. Kwa hiyo umeme ukiisha hapa, ukiisha umeme huku kwenye output hauta nini? Hautafika. Umeme utakuwa utaishia hapo. Ili huyu aweze kutumia umeme, labda otherwise afungue mita, umeona? Okay. Tumeelewana? Basi mimi naona kama bado labda kuna sehemu haujaelewa, unaweza kurudisha video nyuma, afu and then kipindi kijacho nitajia na kitu kingine kinachohusiana na hizi mita. So nikukumbushe tu kama bado hauja subscribe channel hii ya Odessa Electrical Installation, usisahau kusubscribe, kulike na kudrop comment yako hapo chini. Kama una swali lolote, drop comment yako kwa chini, basi nitaweza kukujibu. Basi mimi niishie hapo, usikose darasa lijalo, litazungumzia kuhusiana na hizi mita. Bado tutaendelea, nitawajia na kitu kingine tena ambacho kinahusiana na hii ufungaji wa hizi mita na jinsi ambazo zinafanya operation na ni operate, inafanya operate yake system. So mimi ni Odessa na hii ni Odessa Electrical Installation. Tunasema yes, together we can.
Odessa Electrical Installation. Together we can.